Nilikuwa nateswa na mzee. Wakati nilikuwa na mimba hao watoto, hata nilikuwa nalala tu nje, hata nalala mamtaro. Tulikuwa tunafuata tu na wika kijana kidogo. Haya, nikienda hata nipate chakula, yeye anaenda kazi yake ni ulevi tu, anakunywa anakunywa, akikuja ananipiga. Sikuwa anafanya chochote, hakuwa hata ananiuliza mbona ulifanya hii. Kwa majina naitwa Josephine Rantini. Mi nasema kwa wakati nilipatana na CREAW, wakati ya kwanza niliteswa na mzee, nikateswa nikateswa, nikakuja kwetu nikakaa. Hao watoto walikuwa wadogo, kulikuwa na mwezi 6 wakati huo. Nikakaa kwetu mpaka nikakaa, nikasikia kuna mwandishi inaandikwa, nikaelezewa na Chief Lekula, akaniita tu, nilikuwa tu na keti tu hapa kwa hii kifuli. Nikaenda mpaka misheni, wakaniandika, nikahudhuria hiyo kikundi kidogo, mkutano, hata Dickson alikuwa siku hiyo. Nikasikia masheria yao, tukatoka, nikaandikwa jina siku hiyo, nikakuja mpaka nyumbani, tukakaakaa. Alafu wakati pesa ilikuja hiyo ya CREAW ya kwanza 7,000, nikaamka nikajipanga, nikaenda soko. Wakati nilienda soko sasa nikanunua siku hiyo chakula ya watoto wangu. Nikasema wacha nigawe pesa kidogo niende ninunue naye chakula ingine niende nilipe watoto wa shule. Alafu ingine kwa sababu sina nyumba, wacha niweke hii 3,000 nijengewe nyumba na kina mama. Najua hii kanyumba yetu kidogo, hata ukiona hivyo inakula pesa. Basi nikarudisha 3,000. Sasa kwa nyumba nikatumia 2,000. Hii 1,000 nikasema wacha nianze naye sukari kidogo. Sasa inaanza tu na kilo 10, wacha nianze na hiyo. Nikaanza na hiyo na sukari hiyo. Tukakaa sasa, tukakaa, nikaona saizi imeniendelesha kwa sababu nilikuwa nauza hiyo kasukari yangu, watoto wangu wanapata kitu ya kula. Kama ni kitu ya shule ndio inatakikana, nitapata tu pesa hapo. Na wakati hiyo ingine nilikuwa tu nakaa hivyo, sikuwa napata chochote. Hata watoto wangu tulikuwa tunalala njaa, nikipata tu kwa jirani nakula. Sasa siku hiyo nikaona imenisaidia wakati huo. Sasa nashinda nikisema hai CREAW, wacha tu. Siku hiyo tena wakati hiyo 14 ilikuja, ilikuwa tu tena siku ya soko. Siku hiyo tena. Sasa mimi nilipitia machungu sana kwa sababu hiyo wakati huo wengine nilikuwa nateswa na mzee. Wakati nilikuwa na mimba hao watoto, hata nilikuwa nalala tu nje, hata nalala mamtaro. Tulikuwa tunafuata tu na wika kijana kidogo. Haya, nikienda hata nipate chakula, yeye anaenda kazi yake ni ulevi tu, anakunywa anakunywa, akikuja ananipiga. Sikuwa anafanya chochote, hakuwa hata ananiuliza mbona ulifanya hii. Nikuchapwa tu. Mpaka sasa siku hiyo nikakuja kwetu. Sasa nilikuwa nimepitia machungu sana kwa sababu nilikuwa nateswa na huyo mzee sana. Hata nilikuwa group Nyuat, hata mama nani anajua. Wakati huo kutokuanzia wakati huo sikuwa nahudhuria hata hiyo group. Nilikuwa tu na ma stress, sina amani. Sasa wakati huo, wakati nilipata hiyo pesa ya kwanza, nikaona na nilikuwa nimefikiria sasa mimi nikiwa nakaa hii maisha na niko na watoto wawili, maisha yangu itaendaje? Sasa siku hiyo tu wakati nilipata hiyo pesa ya CREAW ya kwanza, nikaona nimesaidika. Kwa sababu nilijisaidia na hiyo kidogo kidogo. Sasa nikakaa nikiwa nang'ang'ana, hiyo sukari yangu ilikuwa tu napata inaongezeka tu. Hata kama watoto wangu walikuwa wanakulia. Kwa sababu kwa sasa sisi ni watu, mi ni mtu wa kibarua. Nikipata kazi pale mtu anataka maji naenda namletea. Sasa hiyo sukari yangu hata kama niko naye, siku ile nimepata kibarua, sikuwa natoa kitu yoyote hapo. Hata naongeza sometimes, hata kama ni nusu ama kilo, najiongezea. Sasa wakati ile 14 ilikuja, siku hiyo ndio nilinunua mbuzi tena. Nikanunua mbuzi tatu. Kwa hiyo haya, nilikuwa na kijana wa secondary.
Nikaenda kulipia balance ya shule ilikuwa, nikaenda kulipa. Watoto wangu hao wa primary hawakuwa na uniform, nikaenda kuwanunulia. Hiyo sukari yangu tena nikaongeza kwa hiyo 14. Sasa hata wakati nilipata hiyo mbuzi yangu ikakuwa nne, saizi inanisaidia kwa sababu saizi si CREAW walinisaidia, saizi nikanunua hiyo mbuzi. Saizi hata mi najisikia kwa sababu nikitoka hivi niko na mbuzi yangu, kwa sababu nilikuwa na mbuzi mzee akamaliza, na hiyo mbuzi ndio ilikuwa inanisaidia. Kwa hivyo hata saizi ninasema hii mbuzi yangu ikikua itanisaidia na sitakuwa ninapata shida yoyote.